Mradi huu unakwenda kutekelezwa kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Hii ni just a pilot. Na wafanya vizuri kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam, ni rahisi pia hata kwenda kwenye mikoa mingine jirani. Tumeanza kwenye wilaya tatu, kwa maana Temeke, Ilala na Kinondoni. Maana yake nini? Tunataka kuona tija, tunataka kuona ufanisi, tunataka kuona ni namna gani fedha hizi ambazo zimeletwa zinakwenda kuokoa maisha ya watu. Na mradi unaofikia hapa ni sisi ambao tulibuni, tukaona huu mradi unaweza ukatekelezeka kwenye mkoa wetu, na sisi ndio tunaokwenda kutekeleza huu mradi kwa faida ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Tuwe tayari, tuwe imara, tujitume ili matokeo mazuri ya hizi fedha ambazo wenzetu wametupa ziweze kufanya kazi. Mmeona idadi ya fedha nyingi sana, takriban shilingi za Kitanzania bilioni 1.75. Ni hela nyingi sana ambazo wenzetu wametupa za kuanzia, lakini bado wataendelea kutoa fedha nyingi sana. Kwa sisi kama viongozi tunao wajibu wa kuzisimamia hizi fedha zikakidhi haja na hoja iliyokusudiwa kwa watu wetu kwenye sekta ya afya.
Lengo hasa la kuwa na programu hii ambayo tunashirikiana pamoja na wenzetu wa Shirika la Maendeleo la Kirafiki la Korea linaitwa KOFIH ni kuhakikisha kwamba wana Dar es Salaam ambao wanaishi katika hayo maeneo wanapata afya iliyo bora, hasa hasa katika kupambana na magonjwa ya kuambukiza kama kipindupindu, magonjwa kama dengu, malaria. Lakini vile vile mradi huu unalenga katika kupambana na magonjwa vile vile ambayo yanatokana na swala zima la usafi. Magonjwa hayo mara nyingi yanaambatana vile vile na mfumo wa maji ambayo yanakuwa si safi na salama. Kwa hiyo maeneo ambayo tutakuwa tutajikita kama nilivyosema ni waterborne disease, lakini vector-borne disease pamoja na eneo la WASH, water hygiene and sanitation. Mradi huu au mpango huu ni wa miaka 5 ambao tumeanza nao sasa hivi na ni mradi wa pilot. Tutafanya katika halmashauri zetu za wilaya 5 ambazo ni Jiji, Temeke pamoja na Kinondoni, na katika kila halmashauri kata moja imechaguliwa kuwa ndio kata ya mradi. Lengo ni kwamba baada ya miaka hii 5, baada ya kuboresha mambo haya yote, ikiwa pamoja vile vile na kuboresha vituo vyetu katika kuwa na uwezo wa kutoa huduma mzuri kabisa katika maeneo haya, matokeo yakiwa mazuri, basi ipo nafasi ya mradi huu kuingia katika fezi ya pili ambapo sasa itasambaa katika halmashauri zingine ambazo bado hazijafikiwa. Sisi kama mkoa tumejipanga kuhakikisha kwamba mradi huu unafanikiwa vizuri kabisa katika mkoa wetu. Katika mradi huu tumelenga hasa kuzigusa zile kata za pembezoni ambazo zina watu wengi na zina